Okay, najua uko poa na tunaendelea na kazi na majukumu pia yanazidi kuendelea vizuri. Tumekutana na baadhi ya stori nyingi ambazo ziko mtandaoni na kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stori nyingi sana sasa hivi. Watu wengi wakiwa wanaleta sometimes jokes na nini, imani za watu sawa. Video ya JACKLINE WOLPER akiwa anaelezea ni namna gani watu wengi ama Watanzania wengi hawaamini kwenye imani ama miujiza. Akawa anachukulia mfano kwamba mama yake pia ni moja kati ya watu ambao wana imani kubwa sana na miujiza, baadhi ya miujiza ambayo hii pia inatokea nyumbani na vitu kama hivyo. So point yake ya msingi alikuwa anazungumzia watu wengi ambao walikuwa wamembeza mama PT ama wanaita mama Tony Kapola, ambaye huyu mama ni mama mchungaji ambaye mume wake ni mchungaji Pastor Tony, na huwa ana kipindi chake kinaitwa Amka na Mama PT. Which cha kipindi huwa kinadili sana na wanawake na mara nyingi huwa anawafundisha masuala ya maisha, kuinspire watu, lakini pia kikubwa zaidi ambacho anakifanya ni kuongea na vijana. Unajua sasa hivi bana, generation imebadilika sana, so hiyo ndio ilikuwa story. Sasa katika moja ya darasa ambalo alifanya juzi kati, kwenye story zake akawa anatoa kama tunasema kwa Wakristo wanasema kwamba testimony, ushuhuda, unashuhudia kitu. Kwa hiyo akawa anashuhudia kwamba katika maisha yao wakati wako kwenye wanapitia kwenye mazingira magumu ya kipesa na nini, Pastor Tony hana pesa naye hana pesa, wanapitia kwenye mazingira magumu. Ilishawahi kufika siku moja mtungi wa gesi ukaisha gas, na baada ya kuisha gas, kilichotokea ni kwamba alishindwa kumwambia mumewe, na ndipo ambapo Pastor Tony aliona ile situation, and then Pastor Tony akauchukua mtungi wa gas na kupuliza, na mtungi ukajaa gas, wakapika wiki mbili. Sasa Watanzania wengi wamekuwa na maswali mengi, inawezekanaje mtungi wa gesi kujazwa kwa kutumia pumzi ya binadamu? Mara nyingi tunachochanganya kati ya maneno na imani. Watu wengi hawaamini kama kuna miujiza, na kama wanaamini miujiza ipo, basi kuna baadhi ya watu ndio wanaaminika kwamba wanaweza wakafanya miujiza hiyo. Always tushazoea kwa Mwamposa nini, watu kupona na vitu kama hivyo, watu wanakwenda na maradhi wanapona na vitu kama hivyo. Kwa Pastor Tony imekuwa tofauti, ndio maana watu wengi wameleta mzaha sana kwenye mitandao ya kijamii. So Jackie alikuwa anajaribu kuwaeleza Watanzania kwamba hivi vitu vipo. Sometimes tunashindwa kuamini kwamba miujiza ipo. Kama huamini kwenye miujiza, ni kitu gani ambacho wewe unaamini? Hilo ni moja kati ya jambo ambalo JACKLINE WOLPER alikuwa analizungumzia, na kumekuwa na mada kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, debate kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanaamini hicho kitu, kuna baadhi ya watu pia hawaamini hicho kitu, wakiwa wanasema bana, hamna bana, hizi ni mambo fulani tu za mitandaoni, hamna lolote. Lakini Jacqueline anatuambia kwamba pia mama yake anaamini pia kwenye miujiza, na sio kuamini tu, pia maisha yake pia kuna miujiza mingi pia imefanyika mpaka kufika hapa ambapo yeye amefika Jackie kama Jackie. So Watanzania ambao hawaamini kwamba kuna miujiza inaweza kafanyika ni wao pia, na Pastor Tony pia aliwajibu kwamba hivi vitu vipo, wewe kama huamini huamini tu, lakini hivi vitu vipo na vinawezekana, na watu wanaendelea kuleta mdhaa kwenye mitandao ya kijamii.